Naam, ninakusogezea tena tukio ambalo limekwisha kufanyika katika ardhi ya Tanzania, katika ardhi ya baba wa taifa, namzungumzia hayati Julius Kambarage Nyerere ambaye tumemwazimisha maadhimisho yake pale Butiama tarehe 14 ya mwezi huu wa 10. Lakini pia ni katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam, katika ardhi ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila, ambapo ndipo tukio la kihistoria limeweza kuandikwa. Nazungumzia jiji la Dar es Salaam, ndugu mtazamaji, na hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ama hayati rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tukio zima lilikuwa likifanyika. Unaweza ukasema hapa pengine ni katika ama unaweza ukasema kwamba hapa ni katika ule uwanja wa Wembley pale nchini Uingereza katika jiji la London, lakini hapa ni kwa Lupaso pale Benjamin the Stadium ambapo ndipo tukio hili limeweza kufanyika. Hebu cheki mambo ambavyo yalikuwa yakiendelea, na huku ndio kuanikiza katika tukio hili la kihistoria katika nchi ya Tanzania. Je, hapa unaweza ukasema kwamba ni nini? Hicho unachokiona mbele yako ndio mfano wa kikombe cha African Football League ama AFL ambacho ndicho wanang'ang'ania hawa watu. Na hivi ndivyo historia imeweza kuandikwa katika jiji la Dar es Salaam, na hiki ndicho kikombe. Kama unavyoona vilipuzi kama vyote ndivyo ambavyo sherehe imeweza kufanyika katika jiji la Dar es Salaam. Mimi Uswege Mwaka na kusogezea tukio moja mpaka lingine. Kwa heri kwa sasa.